Maandamano haya hayafanyiki hapa tu jijini Addis Ababa, pia katika maeneo ya kaskazini ambapo maelfu ya wakimbizi kutoka Eritrea wanapoishi vile vile wanaandamana wakitaka Umoja wa Afrika na jamii ya kimataifa kusikiza ombi lao, na hilo ni kwamba wanataka ripoti hii ambayo ilitolewa hivi majuzi kutekelezwa kikamilifu. Ukiangalia baadhi ya mabango ambao wamebeba hii leo, wanataka rais wa taifa hilo la Eritrea kupelekwa mbele ya mahakama ya kimataifa kuhusu uhalifu.
For freedom, for democracy, for human rights, because human
Kwa uhuru, kwa demokrasia, kwa haki za binadamu, kwa sababu ukiukaji haki za binadamu Eritrea umevuka mpaka.
beyond the red line.
Women in general, they are suffering a lot.
Wanawake kwa jumla wanateseka sana.
And I urge the international community to open their eyes.
Nawaambia jumuiya ya kimataifa wafungue macho na kuona kinachotendeka. Ikiwa itachelewa, Eritrea itatokomea, haitokuwepo kabisa.
Masaibu ambayo wamekumbana nayo ndio wamewafanya wakakuja hapa katika nchi ya Ethiopia na mataifa mengine kama wakimbizi, na wanatumaini kwamba jumuiya ya kimataifa na Umoja wa Afrika ambao hivi sasa wanapeleka ombi la kutaka kuchunguzwa kwa Isaias Afwerki kutekelezwa kikamilifu.